Mapenzi ya moyo ni riziki ambayo Allahu Jalla waala anampa mja kumpenda mja mwingine. Lakini Saida Aisha ana fadhail nyingi. Moja katika hayo yenye kuthibitisha, Saida Aisha alikuwa ni katika wanafunzi wa Mtume. Bwana Mtume alikuwa akimsomesha Saida Aisha. Katika masahaba wanavyuoni, Bibi Aisha ana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwaachilia kina Abu Huraira aliyopokea hadithi zaidi ya 5000, kina Abdullah ibn Umar na kina Jabir bin Abdullah, basi anayefuata kwa hadithi nyingi ni Saida Aisha. Ana hadithi zaidi ya 2000 kapokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa alama, mwanamke mwanachuoni, mpaka mwanafunzi wake Urwa ibn Zubair anasema, nilidhani Saida Aisha anafahamu fiqhi, anafahamu mirathi, anafahamu kadha, lakini mpaka katika ilmu za nasabu. Na anasema nimewaona akabir katika maswahaba wakirudi kwa Saida Aisha kwa ajili ya kupata hali ya mashakili yao waliokuwa nayo. Na Saida Aisha ana fadhila nyingi mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenyewe kazieleza kwamba siku nyingine ukiteremka wahi, Saida Aisha anasema wahi unateremka, yupo katika shuka ina Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anateremshwa Qur'ani, wamelala wapo kwenye shuka watu wawili tu. Saidina Jibril, Saida Aisha akamuona hivi hivi. Na siku nyingine akawa Mtume anarudi anaona na Jibril, anamwambia Jibril anakusalimia, anakupa salamu. Kwa hiyo ana mashahidi mengi ya fadhila katika dini ambayo kashuhudia nayo pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio sababu ile inayosemwa kuwa Mtume hakuoa bikra isipokuwa Aisha, kwa ndo labda akawa anampenda sana kwa sababu yeye mdogo bikra. La, Mtume alikuwa si mtu shahwani mwenye matamanio ya kibinadamu kama hivi wengine, la. Lakini Saida Aisha alikuwa na khasasi zilizozidi, na hili tunakumbushana gumu, lakini kwa yule Allah ambaye kamfanyia wepesi alifanya. Majumbani kwetu tuwekeni darasa hata za 40 Nawawi, kitabu kikubwa 40 Nawawi, zisomwe hadithi za Mtume, Riyadhu Salihin, mkeo, watoto wako, mkae msome. Baadhi ya kati shekhe anakufa, watu wanarudi, shekhe alikuwa kikaa mtaa ule pale, tumfate mkewe au watoto wake. Hiyo ndio mirathi iliyokuwa mikubwa. Ikawa ahli zetu wanapokea hizi baadhi ya elimu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo Saida Aisha alikuwa alama na ana mambo mengi sana katika fadhail ambazo Allahu Jalla waala amempa. Suala la pili kuhusiana na Sauda binti Zamaa, zamu yake kuipeleka kwa Saida Aisha. Baadhi ya wanazuoni wanasema huyu alikuwa na wivu sana. Baadhi ya wanazuoni wanasema Sauda ni katika wanawake waliokuwa na wivu sana, na wapo katika hao kama alivyokuwa Ummul Masakin, Mtume akamwambia nitakuombea dua wivu wako utoke. Sasa baadhi ya sababu ninazosema zilizomfanya kuipeleka zamu yake kuona Mtume leo kaja kwangu, akatoka akaenda kwa mwingine, ilikuwa ni hiyo, lakini Allahu aalam. Suala la tatu uliouliza kuhusiana na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akawa mmoja katika yetu hakubaliani na swala zile ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa, yeye hukumu yake nini? Anatakiwa amswalie, na ni kumtaja mara moja tu, hata katika moyo. Msikitini unaswali, imam kishatoa salamu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa wewe hukubaliani na swala ya Mtume kwa pamoja, bid'a, Mtume hakufanya hivyo. Nini hukumu yako? Usimswalie? Na kama hujamswalia unapata kadha, unatakiwa mswalie. Sasa pia wanazuoni wanazungumza jambo jingine hapo katika kumswalia, manake hapa atatajwa, utatoka ndo mwezi Rabiul Awwal huu, hapa atatajwa, utatoka utakwenda barazani, umekaa kidogo, unasikia kwenye redio inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Muhibbi anakuwa hachoki. Muhibbi, mtu ambaye ana mahaba makubwa ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wanasema man ahabba shay'a akthara minhu dhikra, mtu akikipenda kitu anakitaja sana, mpaka wengine wewe kila kati fulani, mpaka hujisahau kwa kumtaja. Sasa muhibbi hachoki, lakini faradhi ni kumtaja mara moja tu pale ambapo ameshatajwa. Kwa hiyo na kama mtume katajwa hakumswalia, basi anaingia katika hao mabakhili na katika watu ambao wanafanya makosa. Allahu wa rasuluhu a'lam.